Za TV47 Matukio awamu ya saa 7, na nikiangalia imetimu saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Ni kufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja mtazamaji, ni kujuze taarifa hizo, na ni kwamba kongamano la wabunge hii leo limeingia siku ya pili mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Maswala mbalimbali yanatarajiwa kujadiliwa katika kikao cha leo. Kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Willy Dennis Njiru atujuze mengi zaidi. Njiru, asubuhi ulitueleza kikao kilikuwa kishaanzaanza, ni yepi amezungumziwa kufikia sasa? Njiru?
Naam, asante sana mwenzangu, kwa mara nyingine tunapatana hewani kuwajuza watazamaji wetu hali ilivyo katika eneo hili la Naivasha ambapo ni siku ya pili ya kongamano la wajumbe na mawaziri wa elimu, waziri wa afya tayari wako kwenye kikao hivi sasa, na midi ya asubuhi waziri wa elimu ameweza kukuwa na kikao kilichosheheni joto jingi, tuseme labda tuseme kidogo kumekuwa na hali ya mshike mshike miongoni mwa hali ilivyo katika sekta ya elimu na wajumbe hawa, ikizingatiwa kwamba sekta ya elimu ni sekta iliyo muhimu sana hapa nchini. Itakumbukwa kwamba ili ukaweze kuwa daktari lazima ukaweze kupitia katika sekta ya elimu. Bila shaka ni sekta iliyo na umuhimu mkubwa na kwa kweli haijakuwa jambo lililo jepesi. Tumebahatika kuweza kupatana na mbunge wa Makadara. Labda kwa wale ambao hawakufahamu, jitambulishe na utueleze kikao cha leo kimekuwa vipi?
Mimi naitwa Mheshimiwa George Aladwa nikiwa mbunge wa Makadara, kaunti ya Nairobi, na tuko hapa leo. Kikao imekuwa moto na kumekuwa na changamoto na kumekuwa na fire ambayo imesemaga fire si fire.
Sasa leo imekuwa fire ni fire.
Leo ni fire ni fire. Nashukuru sana, tuliingia kongamano ya wabunge tangu jana Tuesday, na leo waziri wa education amekuwa hapa pamoja na waziri wa afya Mheshimiwa Duale. Nataka kuzungumzia tu mambo ya masomo ambayo imeleta changamoto, kwa sababu waziri amekuwa ameuliza maswali kadha wa kadha kuhusu vile watoto wanafaa kuwa na pesa zao zile wanatumiwa katika mashule kupitia kwa wale walimu wakuu ma principals, na hiyo imeleta changamoto zaidi, na amejaribu kujitetea hapa na pale. Hizi nataka kusema kwamba pesa ya CDF si pesa ambaye ni ya wizara. Pesa ya CDF imekuwa kwa hapa awali na ni pesa ambayo imekuwa inapeanwa kusaidia miradi katika mashinani kule mahali tunachaguliwa. Na hii pesa ambaye waziri anasema ni pesa ya serikali kuu, na pesa ya serikali kuu ni lazima apewe pesa yote. Huwezi kuwa unasema watoto waende kwa madarasa na waende waripoti mashuleni na waripoti waingie katika form 1 na form 2 bila zile school fees, unaweka wale walimu wakuu katika hali mbaya. But baadaye president alisema watu waingie, mambo hayo yatatatuliwa baadaye, of which tuna support, lakini tungetaka wizara ipewe nguvu na pesa yake yote, kwa sababu bila masomo, hiyo ndio sekta ambayo nataka waziri ama president azingatie na angalie. Kama mimi pale Makadara, ajenda yangu ya kwanza ni masomo, ajenda yangu ya pili ni masomo, ajenda yangu ni tatu ni masomo.
Mheshimiwa, bila shaka kati ya maswali mengi mazito ambayo yamejiri, tumeona kwamba mumekuwa na makali sana kumwelekezea waziri kuhusiana na kwa kukosa jina lingine, biashara ambayo inaendelea kati ya shule na wazazi, karai, fulana, kila kitu kinakuwa ni kiko kwa bei ya juu sana na ni pale shuleni. Rais amezungumzia kuhusu hili pia, pale ndani mmekuwa na kikao kikali. Waziri kwa upande wake kidogo amesema kwamba ako na tume yake ambayo inaangalia mambo haya, na amekuwa katika njia panda kujibu swali hili. Sijui yapi unaweza sema kuhusiana na hili?
Mimi maoni yangu ukiniuliza ndugu yangu, kwa hii sekta ya elimu, kwanza kwa wale watoto wafanya mitihani na wanapita vizuri, nasema watoto wote wale wanapita, wao wanapewa school uniform bure, kwa sababu tukipatia watoto school uniform bure na wazazi pia waangalie zile vitu ndogo ndogo zile wanaweza kwa kadiri yao.
Naam.
Kuna mzazi hawezi school fees, hawezi yale mahitaji ya mtoto ambaye anaingia katika form 1, form 2 au form 3. Unapata saa zingine mtoto amekaa, mzazi hana kazi, mzazi mapato ni chini. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali kuu through our president aruhusu watoto wale wanafanya mitihani wao wanapewa hata uniform kwa shule. Kuna shule ambazo tulikuwa tunasoma Zamani ukienda unapewa uniform, unapewa vitabu, unapewa kila kitu. Masomo ndio ya muhimu. Mtoto akisoma atasaidia jamii ya Kenya, na hapo ndio tunazingatia tuone kwamba watoto wasoma. So kwa hivyo waziri, ningeomba sana before afanye kitu yote, aweke house yake in order, ama nyumba yake aweke in order, ama wizara yake aiweke in order, so that kama kuna kitu anazungumzia ina kama directive imetolewa ifuatwe kwa njia ambayo inatakikana, ndio wazazi wasikuwe na complaints. Sababu sasa kama sasa kuna confusion ya directive ya kwamba watoto wa report bila karo, bila uniform, na huku ukienda kwa shule principals wanakataa. Na unajua principals wote sio wanasupport serikali, so utapata principals wengine ni anti government, so watapata nafasi ya kusabotage mambo ya president na kusabotage mambo ya wizara na ya waziri. Kwa hivyo hii mambo izingatiwe ya kwamba kuna wale wakubwa wa education pale chini ndio wapewe hizo majukumu na wapewe directive kabisa ya kwamba watoto waingie bila uniform, watoto waingie bila karo na waingie kwa madarasa, serikali ikifuata haya mambo mengine.
Spika amezungumzia kwamba kuna uwezekano kwamba shule zote hapa nchini zinaweza kuwa na masomo ya bure ikiwa taratibu za kudumu zinaweza kuwa zinazingatiwa. Na nimeona vile vile waziri akisema ako na changamoto za pesa, kwa sababu anasema kwamba kwa sasa ako na upungufu wa bilioni 48, na anasema kwamba pesa hizi ni zile ambazo zinatokana na bajeti ile ambayo nyinyi mnapitisha.
Ni kweli na sisi hatujapata bajeti ya wizara kwa sasa ambayo pengine supplementary imeletwa tupitishe ili watoto wetu waweze kusoma. Kama supplementary ya budget inaweza letwa bunge ya watoto kupata ma uniform na watoto kupata makaro ama upungufu wa pesa katika wizara ya education, sisi tuko tayari kupitisha. Kwa hivyo sisi tunasema ni kwamba treasury ndio ina release pesa kwa wizara. Kwa hivyo tungeomba pia waziri wa treasury Bwana Mbadi na waziri wa education Ogamba, wao wana team up ku make sure kwamba ile pesa imewekwa na wenye wanapata hizo pesa kama ni wizara ya education ama ni wizara nyingine inadumisha hiyo pesa kuona kwamba imefika pale chini. Ile lazima ikuweko ni connection na pia kukuwe na cooperation kati hizi wizara, kwa sababu saa zingine unasema wizara, waziri anaamka anasema nimepeana pesa, sasa ziko kwa akaunti za shule ama ziko kwa akaunti ya wizara, na wizara anasema ime release pesa. So unapata katika hiyo hali ya hiyo cooperation hakuna mtu anaamini mwingine. Sasa hatujui kama iko imereleasiwa ama bado, lakini sisi supplementary ikiletwa kwa bunge na tuambiwe ni education na kuna crisis, tutapitisha kwa sababu
Na kwa sekunde 20 nimeelezwa muda wangu umenipa kisogo. Kiongozi aliye wa wengi amesema katibu wa Wizara ya Elimu ni mtu ambaye ana upungufu wa uwezo wake wa kutekeleza wajibu wa kiti ambacho anakalia kwa sasa. Hayo ni matamshi ya kinara wa wengi bungeni. Sijui Bwana Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, sijui ni yapi utasema kwa sekunde tu 20 turejeshe.
Mimi hiyo ni maoni ya my leader na mimi namheshimu, lakini kila mtu ameteuliwa na nyadhifa yake. Huyu ameteuliwa kuwa majority leader na huyu ameteuliwa kuwa PS na ule mwingine ameteuliwa kuwa CS na wote wanafanya kazi chini ya serikali kuu. Kwa hivyo mimi ningetaka wajibike, waziri ajibike na yule PS ajibike. Wakishindwa ni rais mwenyewe sasa kuona vile anaweza fanya hiyo uamuzi ya kutransfer ama kureshuffle hao watu, kuleta watu ambao wanaweza fanya kazi, kwa sababu hii idara ya education ama wizara ya education asipoangalia itamwangusha. Kwa hivyo mimi naomba president aangalie sana na kila mtu awajibike, ndio rais asilaumiwe katika hii mambo ya mzozo ambaye yeye hafai kuwa ndani. Kwa hivyo waziri wa education Bwana Ogamba na apewe time na PS wajibike. Kama hawezi kuwajibika, sasa ni nafasi ya rais kuweza kufanya reshuffle.
Nashukuru sana kwa muda wako Mheshimiwa.
Thank you.
Mambo ni kama hayo Joash Onsare, bila shaka mambo yamesheheni hapa moto sana. Kikao kimekuwa kimejaa joto jingi na watu wameweza, wengi wa wabunge hapa wameweza kumkata jasho jebamba waziri huyo. Ni mambo ambayo tunaendelea kupigia upatu hapa na kuhakikisha kwamba kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tutaweza kuwa tukiwaeleza ni yapi ambayo yanajiri. Kwa sasa tunavyozungumza, waziri wa afya yuko katika kikao sawia na kile ambacho waziri wa elimu amekuwa akipitia, na tutakuwa tukirejea pale ili kuweza kudadavua ni yapi ambayo tutaweza kuchanganua kwenye taarifa zetu. Kwa sasa na kurejeshea majembe mwenzangu studioni zetu ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi. Kwako Joash Onsare.
Shukran sana Willy Dennis Njiru, ukizidi kufuatilia taarifa hiyo kuhusu kikao cha wabunge ambacho kinafanyika katika kaunti ya Nakuru hasa mjini Naivasha. Tuangazie mengine. Mahakama imetupilia